Guy, nimeamka napatana na live ya Ann akisema ati kuna mtu alimtumia thao. Guy, ati anamuuliza ati pesa ni ya nini, ati nataka kulipa mdogo mdogo. Ati ana nadhani ni products anataka kulipia. Anamuuliza unalipa mdogo mdogo nini? Ati nina book morgue. Hai, mko serious? Mmeanza sasa hata mimi kunishtua. Wewe, Kai. Wa Wednesday is Wednesday. Aki must go, woi. Must go atago.
Lakini tuseme tu kweli bana, kama kuna dem amekipitia hii Kenya ni hiyo dem anajiita Ann Mwangangi bana. Wa Kenya, hizo ni gani mnaambia Ann lakini bana jo. Mi kwanza hapo penye mnasema lunch ni State House, alafu sapa tunakula kwa Ann Mwangangi bana, mnanimaliza walai. Mnanimaliza na mnanishtua at the same time manze. Wa Kenya, hizo ni gani lakini bana? Unajua mimi nilidhani ni jokes until nasikia bana, kumbe ilikuwa serious. Imagine Wakenya wameenda mpaka wakatafuta namba ya Ann Mwangangi. If you can remember, Ann Mwangangi ni mortician ule fulani alidress the late Brian Chira bana. Imagine Wakenya wametuma deposit ya 1000 na bado wanasema wataongeza zingine leo manze. Wee! Kama kuna kitu imenishtua bana ni hii nayo walai. Ilifaa ikuwe serious hii design. Wakenya walai, haikufaa ifike huku manze. Mna joke sana. Kuna mwingine hadi anasema anakuwa na shida ya baridi, asiwekwe kwa fridge manze. Wee! Hii yenu sasa iko na another level bana. Ifala hawezi elewa na sasa in case mkule lunch mshibe excess bana, mshinde kuendea supper. Mtademand mrudishiwe hizo doa ama mtafanya nini manze? Lakini on a very serious note, by the way, hakuna mse atadedi bana. It's just a memorial day bana jo. Hakuna mtu ataenda pale akiwa armed. So tuna expect hadi makarau wacheze chini, at least wakuwe na some humanity. Wajue hapo streets bana, kuna watu wako na watoto, kuna watu familia zinawategemea manzee, na sisi wote ni Wakenya bana jo. Kenya bado inatuhitaji bana. Mi kwanza venye napenda Wakenya, alafu nisikie kuna kitu mbaya imefanyikia Mkenya mwenzangu, ah, hiyo itanishukishia vibaya sana manzee. Hiyo haiwezi walai jo. Lakini hiyo supper mi sidhani tukienda manzee, sidhani.
So guys, muamini watu wako serious kuhusu 25th. Guy. So there is this mortician, I don't know if you know her, anaitwa Ann Mwangangi. So watu guy, watu wameflood comment section yake. Wacha tuseme comments kadhaa kwa comment section. Ukiwa, I hope umeenda shoot yako ya eulogy. Anyway, Kabiro Wito. Ati alafu mkiniview muavoid eye contact. Nitashai juu ni first time. Guy, ati Ann, kuna wifi? Ati uko kona network ya Airtel? Guy. Next. Ati tulieni, kila mzazi atapata 2 milioni yake. Guy. Hadi hata nimekosa kitu. Hadi mimi usinipake marashi, niko na asthma na uniwekee neti, sipendi mbu mimi. Kuna mmoja amesema akue karibu na socket. Mwingine amesema hadi mimi uniweke karibu na dirisha natapikanga. Oh my God. Must go anashangaa na deal na kina nani. Hey, wewe next. Ati time travel, ati uninyoe vizuri. Au Virgin 12 wameningoja sana. Hey, guy, surely. Alinilalishe na tumbo bila kuwa na shida ya mgongo. Anyway, after Wednesday is Wednesday. Thank you.
Makuzo, siku ni kesho. Guys, hebu mtu anitagie hapo Ann Mwangangi please. Mwambie kesho wa make sure huko kuko na sockets kwenye tunaweza chajia simu angalau tukienda mbinguni. Guys, if we succeed to come home safe tomorrow, I will tell my kids Kenya gained independence on the 25th of June 2025. Makuzo, hata kama uko Kisii, anza safari saa hii, utakuwa umefika by kesho. One time. One time.
Ni Kenya peke yake mtu atajilipia mochari before akufe. Tarehe ni kesho na watu washaanza kulipa mdogo mdogo huko kwa Ann Mwangangi.
God have mercy upon us.
Sasa VIP imejaa. Wale wa regular tukutane City Mortuary kama kawaida.
Na hii ni ya Mkenya kawaida, magunzi. Mtafute yenu, hatutawaacha. Tunaenda wote.
Ile kitu niko sure nayo, tarehe 25 lunch tutakula State House, lakini supper tutakula Sayuni. Kuna watu watakula supper Sayuni. Hiyo nayo niko sure mbaya sana. Akina Jacob na Esau na watu kama akina Moi, watu kama akina Kenyatta wanatungojea. Najua kuna watu watakula supper huko nini, huko mbinguni, lakini lunch nayo lazima tukule kwa Ikulu. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point. Kuna watu wanatutishia ati msiende State House, mtapigwa marisasi. Mimi nitaka kusema hivi, kama mtu anaenda anatolewa kwa mamake na babake, anaenda anagongeshwa kichwa Central Police Station, wapi iko safe? Kama unatoka kwa street unaenda unauza mask, unapigwa risasi hadharani mchana saa 7, watu wakikuangalia kama wewe ni mwizi, wapi iko safe? Hakuna ati kukaa nyumbani ama kukaa kwa street, lazima watu wajitokeze, waingie State House, wenye wataenda Sayuni waende, wenye watabaki hizi maeria, wabaki hizi maeria. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point.
Ni kesho, ni kesho. Wacha hivyo wenye mnasema hakuna maandamano. The government spokesman, you have guts to stand and say sijui watu wafungue kazi kama kawaida, sijui nini, watu waendelee, sijui mnataka kuharibu future nani, future nani. You already did so. The only authority you had was to stop the killings ya June 24th, 2024, but you never did so. So now you cannot dictate to us what to do. After all, nani amekwambia we are not calling for demos or demos za the killers? No, sio nyinyi tunawaita mkuje mudemonstrate the killers. We are going to stand with the family of those heroes that were killed during that demonstration. Eh? And authority yenyu yenye mko hakuna, hamna authority. You don't have authority to dictate to Kenyans what they can do. You cannot kill, you cannot loot the nation and then dictate to Kenyans what we need to do, we need to manage our time. We will be there tomorrow. And onyo, mjaribu muue mtu hata mmoja, risasi ama kushoot, kuua ama kushoot, that will be the end of you. Mjaribu mtume goons, onyo kali kwa mtu yoyote mwenye atalipwa kuja kuharibu mkutano ama kuiba kitu, itakuwa funzo kwa wengine. So stop telling us sijui nini hizo vitisho. We no longer by fear. We no longer we are no longer afraid of anything. Eh? We will be there. We will be there no matter what. This one, nobody can stop it. Nobody. Nobody can stop tomorrow demos. Hakuna.
Umesema kwamba vijana wamesema wao wako maandamanoni.
Wamesema wengi kwa mtandao wanasema okay, ni siku ya kazi, lakini sisi hatuna kazi.
Maandamanoni wapo. Naam. Naam. Nimeona mambo mengi yakisemwa tu katika mtandao. Nimekusikia ukisema kwamba NIS wametoa taarifa kwamba huenda kukawa maandamano hayo yakavamiwa na terrorist na magaidi.
Yes, wanasema the terrorist might infiltrate tomorrow's demonstrations, demos.
Lakini unajua uzuri pia uzuri wako na hizo taarifa tayari. National Intelligence Service.
Yeah.
The beautiful thing ni kwamba they have the information. Yes. So wamejitayarisha aje kuwatackle hawa terrorists. Unajua, apart from telling us, apart from telling us kwamba huenda kukakuwa na magaidi.
Yeah. Yeah.
Naam.
Yeah.
Nenda go further, tuelezee, je, wewe umejitayarishaje kuzuia hawa magaidi wasijaribu kuingia katika maandamano? Unajua maandamano kikatiba, kihaki ni haki ya Mkenya kuandamana.
Ukweli.
Maandamano ya amani ni haki yake.
Sasa ni wewe tu kumweleza Mkenya umemlinda vipi dhidi ya hawa magaidi. Kwa sababu unajua kama unasema kwamba huenda wakakuwepo katika maandamano, unajaribu kutuambia kwamba tayari wako Nairobi ama wanasafiri. Because kama wako Nairobi tayari na unajua wako Nairobi na bado haujaweza kuwadhibiti kiasi cha kwamba unatuambia kwamba huenda wakafika hadi katika maandamano, pia unatuonesha mapungufu yako wewe kama NIS.
Maanake kile kitu
Lakini pia wamesema kwamba tofauti na maandamano yaliyopita, kwamba haya wamejipanga kwa sababu walikuwa na
Naam.
Okay.
hizi habari na pia walikuwa wanafuatilia nani wanaandaa haya maandamano.
Naam. Washajua?
Waandaaji initially hawakuwa wanajua. Wao wanafuatilia taarifa nani wanaandaa na watakuwa wanapita wapi na wapi.
Hebu tuambie maanake
So tayari wanajua ni kina nani wanaandaa saizi haya maandamano ya kesho.
Hawajatueleza.
Okay.
Wao wamesema tu wamepewa jukumu la kufuatilia nani wanaandaa na watakuwa wanapitia wapi na wapi. Unajua initially wale Gen Z wakati waliandamana hawakuwa wanasema wanaenda wapi. Walisema tu wataandamana.
Okay.
Sasa wanajua wataenda wapi?
Naam, washatangaza
Kwamba wataenda
Oh.
barabara ambazo watapitia, watapitia Tom Mboya, watapitia Parliament Road, Kuna ingine inaitwa Tom Mboya na hii ya Ronald Ngala.
wapi? Wakienda wapi?
Wakienda Uhuru Park.
Wakienda Uhuru Park.
Yes, Yes, Uhuru Gardens.
au ma Gen Z. Hiyo taarifa imetolewa na nani?
Gen Z wenyewe.
Oh, mwisho wa kwisha wanakwenda?
Watakwenda pale Uhuru Gardens.
Uhuru Gardens.
Mbona sijaiona hiyo taarifa?
Pia mimi ni Peter.
Imenipita.
Maanake unajua mimi nilikuwa nangoja taarifa kutoka kwa polisi, walikuwa wamesema kwamba watapatiana orodha vile ambavyo watathibiti, vile ambavyo watapatiana usalama, barabara zile ambazo watazifunga na kadhalika. Maybe wamepatiana hiyo statement.
Bado hawajatoa.
Hawajapatiana.
Kwa sababu Vijana wa Gen Z wanasema watapita Moi Avenue, wataenda Tom Mboya, Harambee, Haile Selassie, Koinange.
Wanangojea nini?
Nani huyu ametoa hizo taarifa?
Gen Z.
Gen Z.
Gen Z wametoa taarifa.
Kwa sababu unajua hawa mabwana, hawa vijana hawana kiongozi. Wanakwambiaga kila siku.
Leaderless.
Leaderless, tribeless.
Yes.
Hawanaga kiongozi. Sasa utasema hivyo lakini utawaona tu wataanza kutokelezea tu kutoka barabara yoyote na wataandamana katika barabara yoyote ile.
Hata bwana kwenye magazeti wanasema wako tayari.
Wako tayari tu.
Lakini
watakuwa Nairobi.
Kiongozi
nani amesema?
Watakuwa Nairobi. Mimi najua watakuwa Nairobi, lakini barabara kwamba ati sijui wataishia Uhuru Park kama wataishia wapi, kusema kweli mimi sijui.
Pia mimi sijui.
Nafikiri katika maandamano ndo watajipanga. Au wenyewe wanapenda hii effect ya surprise. Ile kwamba surprise. Lakini sidhani kama kuna ratiba rasmi. Maanake kukiwa na ratiba rasmi inamaanisha kuna uongozi rasmi na unajulikana ule uongozi. Na kwenye haya maandamano hakuna uongozi unaojulikana rasmi kwamba huu ndio uongozi wa maandamano ya Gen Z ya kesho. Haupo.
Cha kufurahisha ni kwamba polisi wenyewe pia wanasema kwamba tumejipanga.
Naam.
Na tuko tayari kwa maandamano.
They are aware.
Na wenyewe wanasema kwamba tuko tayari kuwapatia ulinzi.
Naam.
Na wafanye maandamano yao katika njia ambayo ni mwafaka. Ushaona. Na uzuri pia National Intelligence Service pia imesema kwamba tunahisi ya kwamba magaidi maybe huenda wakaingia katika maandamano. So hoping ya kwamba washawanyofoa hawa magaidi pale wapo na wamewadhibiti.
Maanake wako na leo nzima kuwadhibiti ili kesho wasiwe katika maandamano.
ya Maandamano.
Alafu kando na pale pia lazima tujue kwamba nimeona taarifa zingine pale kando na kwamba NIS kusema kwamba huenda kukawa na magaidi katika maandamano, nimeona taarifa zingine zikisema kwamba hii tear gas ambayo inapigwa ukiwa wewe ni mwandamanaji wa mara kwa mara inakuwaga na effect katika siku za usoni. Ukiwa una consume tear gas sana inakuwaga na health risks katika siku za usoni. Sasa sijui kama ma-Gen Z hiyo taarifa itawafanya wasiwe katika maandamano kesho ama vipi, lakini taarifa iko mitandaoni kwamba kuna hii gas, ukiwa wewe ni consumer wa tear gas mara kwa mara, siku za usoni inakuwaga na madhara fulani yake ya afya.
Adam Swaki wamejaa nazo.
Sijui kama Adam Swaki
kuzuia macho, lakini pua ndo sijui.
Msee amebidi ameongelesha nani Kimathi, kumwambia ni ngori 25th man, 25th June. So tutakuwa hapa we gangari namsheki.
Mwanangu, Gen Z wa Kenya sio binadamu.
Kwa nini?
Bro, Gen Z sio binadamu.
Why?
Si unajua wamepanga kufanya maandamano siku ya kesho?
Ndio.
Na wamepanga kwamba wataleta maandamano, wanaita we cannot wait for Wednesday.
Ndio.
Wednesday is Thursday.
Ala.
And Thursday is Thursday.
Okay.
E bwana, jana mitandaoni kwa kumewaka moto sana.
Ndio.
Kuna huyu mortician anaitwa Ann Mwangangi. Mtoto mrembo sana.
Ni mortician.
Ni mortician bro.
Alright.
Anadili na mili iliyofariki ama anadili na mfu.
Maiti.
Maiti.
Alright.
Anakutengeneza vizuri, you know, kama kwa mfano ulipata accident ukaumia, atakupiga makeup yani unakaa tu fit yani. Unajua?
Kabla uzikwe.
Kabla uzikwe yani, you know? Anakutengeneza. She's a mortician, you know, and she loves her work and she is beautiful bro.
Alright.
Yani mtoto mrembo ajabu. Nikajiuliza, kwani anapenda kucheza na nini ambapo anakuwa mortician? Si angekuwa anafanya tu kazi nyingine? Lakini nikajiambia niye mwenyewe.
To each their own.
Bwana Gen Z bwana wakaanza kumtumia Mwangangi pesa. Tao, tao mbili, tao tatu, 500, 200.
Wacha. Why?
Sasa Mwangangi akauliza, kwani mnataka labda makeup nini? Akamwambia najilipia hela yangu ya mochari tayari.
Akauliza, nyi watu, you know you guys are joking too much. Sema ye, najilipia tayari.
Serious?
Manake mimi tarehe 25 babangu atapa milioni 2.
That's humor in it.
Bro.
Serious?
Bro, Gen Z joke too much, bro. Kwamba wanajilipia hela yao mochwari, in case of anything watalipa. You know?
Wasisumbue familia.
Wasisumbue familia. Bro, mwingine ashajiandikia mpaka nini? Ashajiandikia mpaka eulogy.
Eulogy.
Amina Rabah.
Ndio.
Amina yule Rabah yule, unamfahamu?
Ndio. Naam.
Ashatengeza portrait yake ambayo itawekwa pale kwenye sanduku yake. Si mimi ndo nakushow, bro.
Serious?
Eh.
But why?
Bro, hawa si binadamu.
Si kesho ni siku tu kama siku nyingine. Ni siku ambayo Wakenya wana demonstrate their constitutional right Peacefully.
peacefully. Lakini nashangaa kwa nini wamejiandaa hivyo. Mimi najishangaa kwa nini wamejiandaa hivyo. As in noma sana. Alafu Kenya mazee, hizi dark jokes mazee ni too much. Na kuna kitu kinaitwa power of your subconscious mind, the law of positivity. Wakati unachifikiria sana, unajua bro, akili ya binadamu haijui kuseparate mazuri na mabaya. The human body, the human brain doesn't know a bad and a good thing. It is your conscious ndio inajua kitu nzuri au mbaya. So anytime you think of yourself kwamba unaenda mochwari tarehe 25, the brain itakwambia na itaifathom na itatengeneza, itafanya ulimwengu itengeneze mazingira yako ya kwenda kwa Mwangangi. Sijui kama tunaelewana. Lakini akili yako ukipanga kwamba utaenda maandamano ya amani, urudi kwenu upige sima na sukuma, e bwana, hivyo ndio ulimwengu utafanya nini? Utakupa jinsi unavyofikiria.
I think the Gen Z is communicating something. Ina communicate kwamba of course we are fighting for our rights.
Pigo tena zaidi.
Lakini jamani, tuwe tunapofika kwenye maandamano, tunaporudi nyumbani turudi in one piece.
Pigo tena zaidi.
Isiwe kwamba baadhi yetu wamekuja maandamanoni, wamehusika kwenye maandamano. Manake kesho tunaadhimisha mwaka mmoja baada ya kile kilichofanyika mwaka jana, same time same date.
Pigo tena zaidi.
Wakapoteza uhai baadhi ya vijana,
na kuna wengine ambao hawajaitembea mpaka leo,
na kuna wale ambao hawajulikani walipo mpaka leo.
You know?
So what the Gen Z is trying to communicate to the government ni kwamba we are appealing to you kama serikali and the government of the day, mutu protect and you make sure that tunapokuja maandamanoni, tunapo demonstrate our constitutional right, tunaomba mutupatie usalama wa kutosha. Maandamano yetu yasikuwe infiltrated na goons. Maandamano yetu yawe ya amani kama ilivyo kwenye sheria, na tunaporudi nyumbani turudi nyumbani in one piece.
E bwana, ndio apili yetu hapo Maskani 47. E bwana, kama utaaga nyumbani kesho, kama unaamua kwenda maandamano, nenda maandamano ya amani.
Correct.
Usibebe silaha, usibebe mawe, beba tu labda maji ya kunywa, labda kama na bendera Kenya utakubeba. E bwana, fika pale, peleka petition yako jinsi sheria inaruhusu.
Ndio.
Rudi nyumbani in one piece. Na wewe kijana ambaye itakuwa umelipwa na mwanasiasa kuja kuinfiltrate maandamano ya watu na kuja kuvunja mali za watu, e bwana, Mungu akuone na jicho baya.
Jamani, haipendezi. Jamani, tuna taifa letu moja ambalo sote we belong, na tunaomba kwamba kila anayeamua kufanya kitu, as long as it is within the confines of the law, aruhusiwe afanye, na akimaliza aende nyumbani salama wa salmin.
hatuna lengine,
Na wewe kama umelipwa, jamani, ujue kwamba unapoenda vitani afua ni mbili.
Naam.
Kuharibu ama kuharibikiwa, kuumiza ama kuumizwa, kuua ama kuuliwa.
Where's the lie?
Kwa hiyo jamani, we are trying to make you understand kwamba tunataka kila mmoja afanye kile ambacho anataka kufanya, bora yupo ndani
within the confines of the law, Wanasema Wadigo pale maeneo ya Denyenye.
ya sheria.
Lakini sasa mwanangu, unapata mtu anasema kwamba oe Mwangangi, nimekutumia 1,000 hiyo nalipia yangu ya mochwari, bora usinipanguze makalio. Sasa mimi najiuliza, walai tena hao ndo vijana wanasema Eh.
Eh?
Bora usinipanguze makalio. Sasa mimi najiuliza, wewe utakuwa mwenyewe umededi, unajuaje? Na akatoa pia ile mita ambayo ulikuwa ukisema hapa, ati mtu wakati uko mochari, wakati anataka kufungua nini inaitwaje ile friji, lazima gonge. Sema bana, myth Myth yasema hakuna.
Si niliwaambia true story.
There's no relationship between the guy in the fridge and you.
True story. Nasemaje? Haya, wewe nenda mochari.
Ame practice 7 years.
Nenda mochari.
Kama mortician.
Fungua friji ama freezer bila kupiga hodi.
Bila Utaona nini?
Nasemaje?
Utapata mwili haupo.
Kenyan police think they would be taken to heaven by a chariot of fire. Let me burst that bubble. Safari ni moja. 6 feet under. And secondly, one size fits all. Huo umekula hongo miaka 20 ama ndo unaanza ama labda ndo ulitumwa ufanye ukatili kwa mtoto wa watu. One size fits all. Secondly, we piga tu kazi bwana, si ni kazi mpo? We piga tu kazi na umevaa uniform kutoka kindergarten, primary, secondary, university ndio ulihurumiwa kidogo kidogo tu, alafu ukarudishwa tena in uniform. Instead of serving Kenyan citizens, kazi ni kwenda kusoma inventory ya tear gas, ya kurefill water cannon trucks na kuja kutukana youth kwa barabara wakiwatetea msikatwe tax. Safari ni moja, shimo ni ile ile, 6 feet and ni hiyo tu. Hakuna mwenye ataenda mbinguni kama Enoch. Wote tunarudi kwa mchanga. Sasa we ruka tu, chapa bwana, si ni kazi mnafanya. Siku yako ikifika bwana, hata hiyo matanga mwenye alikupost ama mwenye anakuandika kazi ama huyo Minister of Interior hatatokea. Tumieni akili ama mtumie hiyo kirauni imechorwa kwa kofia.